Mtukufu ni mwezi wa kuheshimika, tabia zisizompendeza Mungu inabidi kuziacha jamaa.
Basi kama hili swala umelielewa, basi mimi nifanyaje? Nikushukuru tu wazazi wangu.
Asante sana.
Kwa maana hiyo sasa mimi bwana, acha niondoke.
Sawa, unaenda huku unaenda huku.
Kutokana na waitu nilikuja kwa sababu yako wewe.
Naam, naam.
Mimi bwana, mimi narudi zangu nyumbani.
Basi sawa, mimi sifiki mbali.
Amina.
Karibu sana.
Asante bwana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana bwana.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Huku unaenda huku?
Mimi bwana, mimi narudi huku huku.
Basi inshallah tutaonana baadaye bwana.
Sawa sawa.
Mimi niko bwana, sina pa kwenda.
Amina.
Karibu zangu ndani hapo nasoma zangu namaliza.
Sawa inshallah. Shukrani.
Ooh, ya Ramadhan, ya Ramadhan, mwezi mtukufu, ala mashala, swali kabla hujaswaliwa na uwe matendo mema. Ah, ya Ramadan.
Oh. Kumbe kuhusu kutolea macho mume wake. Sasa sikiliza nikwambie. Hivi inawezekana vipi baba wa watu anaenda kwa anahangaika we mchana kutwa anaenda miftari analeta pale kwa ajili ya watu waliofunga. Wewe uko ushakula miadarati yako, uko ushavuta mibange yako, mionga, unatoka hapo chafu chafu unapanda chini unafaka mifutari. Hata mimi ningekutolea mimacho vile vile. Eh? Kama wewe kweli ni mfungaji kweli, wewe unafunga, njoo nyumbani kwangu kule uje kula futani, ila kama ufungi naomba usije. Jamali, badilika we mtoto, badilika. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Ba mdogo, ba mdogo.
Na mama, na mama. Mama.
Salamu alaykum ba mdogo.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mama mdogo yupo huko?
Mamako bwana, mimi nilitoka nienda kwa dada kule, umeona? Sasa nimerudi hapa nyumba nimekuta haina mtu, na imani mamako amefanyaje? Ananyosha nyosha miguu.
Sawa, ba mdogo. Mimi kuna jambo limenileta hapa.
Yeah.
Nilikuwa naomba tukae chini tuzungumze. Ndio.
Haina shida mamangu. Sawa mamangu, hamna shida, tukae tu chini.
Sawa. Ba mdogo, kilichonileta hapa kuhusu mdogo wangu Jamali. Jamali haogopi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jamali jana kakwapua kizigo cha watu kaleta ndani ba mdogo. Kosa kumzuia kile kizigo asiingize ndani, Jamali kanikaba nusu ya kuna. Unajua ba mdogo mtu anokaba? Kanikaba, unajua mtu kukaba. Jamali huyu unamfahamu wewe.
Ah, ya Ramadan.
Mama, nisikilize kwa makini. Unaposema kwamba nitafunzwa na ulimwengu, ulimwengu ndo mimi. Ndo mimi ulimwengu.
Unaenda msikitini. Haya mwanangu.
Sasa basi, alokuambia taarifa zimefika.
Unamfahamu wewe.
Hivi Jamali, umeona? Ayo, yani vitu vichafu vichafu, vitu vyovu vyovu amevilisi wapi mwanangu? Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe, dada yangu, mama yako, hata baba yako, umeona?
Walikuwa wapo katika mazingira hayo. Umeona? Baba yako alikuwa anapiga azana msikitini. Huyu mama yako yeye swala msikiti chuo, chuo msikiti. Umeona? Sasa huyu Jamali, umeona? Hivi vitu anavyovichukua chukua mali huyu.
Sijui. Ndio maana hata leo mchana nimeenda kwa mama mdogo kumuelezea jambo hili hili. Tukafikia mimi hapa niuze ile nyumba kule chini, sio ifahamu?
Yeah.
Niuze maana Jamali kila akikaa neno lake ni hili, ba mdogo anahitaji kwenda Sauzi.
Huyu Jamali, umeona? Mbona anatupagawisha kama hivi? Umeona? Kwa sababu gani unavyotuona hapa mwanangu, umeona? Yaani sisi familia mzima hakuna baba mdogo, hakuna mama mdogo, hakuna mjomba wala shangazi aliosema yupo Sauzi. Umeona eh? Yeye ana akili za kwenda Sauzi, si za kwenda nini. Na kati huko Sauzi huko, umeona? Tunaona watu wanakufa, tunaona watu sio wanafungwa, umeona? Watu wanateswa katika ma YouTube, katika ma Instagram pamoja na ma Facebook. Wanarusha. Yeye hii leo hii mwanangu Jamali eti tuuze nyumba niende Sauzi.
Mimi naondoka. Wanakaba mama mdogo.
We Jamali, Jamali wewe. Jamali badilika. Jamali, dunia hii itakufunza wewe Jamali wewe. Jamali, Jamali. Haya. Hii shoti kabisa haki ya Mungu. Ah! Hii hasara. Haki ya Mungu. Yaani hapana.
Yaani hapa lazima niitishe kikao, lazima niitishe kikao. Umeona eh? Jamali, nitakutaka wewe, nitamtaka dada, na mimi mwenyewe nikifanya nikiwepo. Tukae chini, umeona? Haya maswala yani tuyatengeneze kabla hajakuwa nini? Kabla hajakuwa makubwa. Kwa sababu gani? Yakishakuwa makubwa, yakishatokea ya kutokea, basi sisi wazazi tunaonekana nani? Hatujawashika mkono hawa, hatuwaangalii. Sio, umeelewa mamangu? Sio Ehe.
Nakuelewa baba mdogo.
Kwa maana mwanangu, ondoa shaka, wewe nenda, mimi nitafanya haraka navyo kikao tutafanya.
Sawa mdogo, mimi nimekuelewa kwa hilo. Kuelewa vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Ila ba mdogo.
Mama, yani mama mtupu, mama mtupu. Jamani vakulisi jamani. Kulisi mama yangu alikopo hivyo hivyo. Haya mwanangu niambie.
Tabia zisizompendeza Mungu inabidi kuziacha jamaa. Mungu anaona hadi ndani yako. Rudi kwa Muumba wako ukiwa mwaminifu. Imani ya kweli ikufae kila siku. Jamaa, jamaa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtoto mashallah. Mtoto mzuri. Mtoto umeumbika mama. Mtoto unaita, unawaka. Umeshika yani, umekolea. Ndio na kipindi mtoto mzuri, eh? Yaani mdomo mzuri mama kulia denda. Si unaona mdomo mzuri kama huo mama, eh?
Baba mdogo ataka mimi nikadeke kwa nani?
Ah, sawa mamangu, sawa mamangu, deka.
Kama sio kwako. Baba mdogo, kitu kingine nilichosikia unataka kuoa.
Ah, ya Ramadhan.
Huyu dada huyu. Huyu dada. Jamani, mnalisishana mpaka umbea. Wenzenu wanalishana magari, masijui makampuni, nyinyi mnalisishana umbea. Jamani, nyinyi familia yetu hii, ukoo wetu huu. Aya, mwanangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Pilipili anakula mwenzako. Unawachwa wewe mwanangu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Kwa hili tuliache. Sawa? Kwa sababu gani alifanyaje? Alikuhusu mwanangu.
Sasa baba mdogo, hata ile unataka kunificha.
Nimefunga mwezi wa Ramadhani mtukufu. Naingia zangu msikitini.
Nikapiga rakaa zangu kadhaa. Ingie kwako mama mpenzi.
Kwangu kufanya nini?
Mwanangu, yani huwezi ukafichwa kitu, umeona? Kama lisemwalo lipo basi litaonekana. Kama lisemwalo alipo litabaki kusemwalo, basi litabaki kutamkwa tu, kutamkwa tu, kutamkwa. Kwa maana mwanangu, mimi naona yani tupe muda tu. Toa muda tu mwanangu, afu sio la kulifuatilia sana hili mwanangu.
Sawa ba mdogo, naweza kwenda. Ila ba mdogo, nimesikia mwanamke mwingine unataka kumuoa, ni rafiki yangu ambaye unasoma naye chuo, nimeshamaliza chuo, wewe ndio unataka kumuoa. Alafu rafiki yangu mwenyewe kanichukulia bwana wangu wakati tunasoma chuo. Kwa nini unamuoa ba mdogo na wakati mimi sitaki muoe yule? Mbona wanawake wameisha?
Mwanangu, sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Umeona? Unajua mwanangu, wewe unafanyaje unazingua mwanangu. Kwa sababu gani?
Ushasahau mama mpenzi, lakini jinsi ninavyokupenda mama.
Hebu nipishe mie.
Unajua una ahadi ya mimi na wewe.
Ahadi gani?
Wewe mama mzuri. Kwa unajifanya uelewe au? Wewe mama mzuri, nielewe na unisikilize kwa makini ujue ninachokwambia mama mzuri. Mwezi. Huu mwezi wa Ramadhani huu. Oa. Mimi nataka ahadi yangu mimi na wewe itimie mwezi huu wa Ramadhani.
Mwanangu wewe una swali. Mwanangu wewe unafunga Ramadhani mwezi huu. Umeona? Lakini we mwenyewe mwanangu, umeona unafanya kuangalia tu makosa ya watu, wewe kudiscuss tu makosa ya watu. Hivyo hela kwa wewe mwanangu ulioni? Yule unoka Ya yule unoka naye, kashatuvunjia goti yule.
Lipi?
Ameshaoa yule mwanangu. Yule mwanaume unoka naye yule. Yule kaoa lini yule? Lini kaleta mahali kwangu yule? Mama, sasa hapo nadhani umevuka mipaka au unavuka mpaka. Mama, unajua unanikosea au ni matamshi gani? Tambua, mimi ni baba yako, babako mdogo, mimi ni baba yako. Tumbo moja na babako mzazi. Si unanielewa? Kwa maana maneno mengine ambayo unataka kuongea nataka wewe, yani ujue kikomo chake. Umeona? Alafu yani jicho lako au mawazo yako au maono yako yasiwe kuangalia tu makosa. No, umeona?
Ya Ramadan.
Hivyo ulivyo umebadilika?
Niangalie. Mimi nimebadilika mama.
Hivyo ulivyo Umebadilika.
Umeniona? Mimi mama.
Hivi. Na mabutu haya?
Ndio mama.
Lai we Jamali. Msikitini na bange. Alafu nasema umebadilika kweli?
Mama mtu.
Na unasema umebadilika hivyo kweli umebadilika wewe?
Mema, umeona? Kama kosa hata wewe mwenyewe sio unakuja ukaa hivi na hivi discuss vitu vingine mwanangu.
Kwa baba mdogo ananizalilisha.
No kukuzalilisha, mimi nakwambia kweli.
Baba mdogo ananizalilisha. Yule mwanaume atahitaji kuja hapa nyumbani kutoa posa, ila mimi ninachokuambia baba mdogo, yule mwanamke hakufai. Yule ni rafiki yangu, anabaki kuwa rafiki yangu, hapaswi kuwa mamangu mdogo. Nakwambiaje? Sitaki umuoe, mimi naondoka.
Chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Mvumilivu hula mbivu. Na wewe utazikuta hizo mbivu zimeoza. Upo. Kaa hivyo hivyo. Na wiki ijayo mimi naenda kufunga ndoa. Nishapata mchumba, nataka kuolewa.
Unasemaje?
Ya Ramadan.